Hello, this is Elite FX. Karibu katika session ya leo, na leo tuko part 5 ya Introduction to Forex, na karibu katika series hii ya leo. Na kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, hii ni sehemu ya 5 ya mafunzo haya ya Forex ambayo yenye kichwa cha habari kinachosema Introduction to Forex. So kwa kutaka kupata uendelezo mzuri au series nzuri, ningekushauri urudi kuangalia part 1, part 2, part 3, part 4 na uje kwenye part 5. So katika session ya leo tutaangalia patterns. So nadhani previous session tuliangalia structure na tulijaribu kuangalia kwamba soko linakuwa lina move kwa namna gani, na tuligundua kwamba soko lina movement mbili ambazo ni impulse, ambazo ndio movement kubwa na ndio movement ambazo tunazitrade mara nyingi sokoni. Lakini kuna movement za pili ambazo zinaitwa correction. Sasa correction mara nyingi zinakuwa zinaenda against the trend au zinakuwa zinaenda against the impulse. Sasa baada ya session 3 ilikuwa tuje kwenye pattern, lakini niliona kwanza tusome structure ili tulielewe soko, ili kwamba tunapokuwa tunakuja kwenye patterns iweze kuwa rahisi kuweza kuelewa mzunguko wa soko. So by introduction, naomba nitoe introduction ndogo kabla tujaenda kwenye notes. Soko linatembea katika movement mbili, impulse na correction. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho lazima kikae kwenye akili yako. Kwenye hizo movement mbili za soko, impulse na correction, mara nyingi tuna trade impulse, lakini tunatumia correction kuweza kujua kwamba impulse itatokea wapi, kwa sababu principle inasema kwamba market inatembea inafanya movement ya impulse, correction, impulse, correction, impulse, correction. So tunakuwa assured kwamba kila baada ya impulse inachofuata ni correction, na kila kabla ya impulse kinachotangulia kinakuwa ni correction. Kwa maana hiyo, tukizielewa vizuri correction na tukijua kuzianalyze correction, tutapata setup nyingi za impulse za kutrade kwenye soko. Sasa nimefundisha movement ya soko ili iwe rahisi, kwa sababu kwenye patterns mara nyingi tutaangalia correction patterns, na yani hizi nyingi zinakuwa ni correction patterns. Sasa ukishaweza kuzianalyze correction pattern, unajua baada ya correction pattern kitakachokuwa kinafuata kitakuwa ni impulse. Sasa hizi pattern zote tunazitumia kama ni namna ambayo tunajua kwamba pattern ikikamilika kinachokuwa kinafuata kinakuwa ni impulse. So naomba tuende kwenye notes. Pattern ni njia moja. Okay. Pattern ni njia mojawapo ya kutusaidia kuelewa soko lipo katika phase ipi ya mzunguko wake. So kumbuka tumesema correction tunaziangalia kwa makini ili kutusaidia kuingia sokoni on impulse phase. So ni lazima tujifunze kwa makini juu ya correction pattern. Baada ya kuangalia candlestick moja moja, sasa tunaangalia pattern ambazo zinaweza kutengenezwa sokoni kutokana na muunganiko wa candlestick zaidi ya tatu. Kama mnakumbuka kwenye candlestick tulikuwa tuna analyze au tunazi group, lakini mara nyingi tunakuwa tunaangalia, yani kwa mfano labda zile morning star, evening star ndio zilikuwa zina involve candlestick tatu, lakini nyingi tulikuwa tunaangalia candlestick moja, candlestick mbili na candlestick tatu. Sasa ikishazidi, kama pattern inazidi zaidi ya candlestick tatu, inaingia kwenye group la patterns. Sawa? Ndio maana hapa tunasema kwamba tunaangalia candlestick zaidi ya tatu. Pattern pia zinafanya kazi ile ya kutuonyesha uelekeo uliopo utaendelea au soko litabadili uelekeo. Pattern zinaweza kutokea zaidi ya moja na kuconfirm zaidi entry point yako. Yaani kwenye setup moja unaweza ukaona correction pattern zaidi ya mbili au tatu. Sasa kadiri ya pattern zinavyokuwa zinatokea nyingi kwenye setup moja, hiyo inatusaidia kujua kwamba ile setup ni setup ya ukweli au ni setup nzuri. So kuwa nayo makini kwa sababu itakupa pesa nzuri. Kuna aina mbili za pattern, reversal pattern na continuation patterns. Nadhani hizi ndio types za patterns ambazo tutaziangalia. Ziko aina mbili ambayo ni reversal pattern na continuation pattern. Continuation pattern ni pattern zinazoonyesha correction na baada ya correction market itaendelea na direction yake iliyokuwa nayo kabla ya hiyo pattern kutokea. Kumbuka Impulses zinakuwa zina set trend. Nadhani tulishaongea hiyo. Chochote kinachokuja against the trend, hicho tunakiterm kama correction. Kwa mfano, labda unaona market inatengeneza impulse ya kushuka kama hivi, sawa? So hii movement ni ndefu kuliko hii. Kwa hiyo moja kwa moja tunaelewa kwamba hii ndio impulse, hii inayoenda against the impulse inaitwa correction. Na unajua kwamba baada ya hii correction kuisha, market itaendelea na mzunguko wake ule ule uliotoka mwanzoni, huku ndio utakaoendelea hapa. Na tena baada ya hii correction kwenda against the trend, kitakachofuata kitakuwa ni impulse. Sasa hapa tunaongelea hili kundi la kwanza la pattern ambazo tunasema ni continuation patterns. Ni pattern ambazo baada ya soko kuwa limetengeneza hiyo pattern kama hapa na hapa, soko litaendelea na uelekeo wake. Lakini kuna pattern nyingine ambazo labda hapa soko lilikuwa linashuka linakuja chini, sawa? Soko litafika sehemu litataka kugeuza. Hizi ndo tunaita reversal pattern, kwamba baada ya hapo impulse zinakuwa zinaenda juu, corrections zinashuka chini, impulse zinaenda juu, corrections zinakuwa zinashuka chini. Sasa hizi pattern ambazo zinaonyesha market haitaendelea na direction yake, itageuza uelekeo, ndo tunaziita reversal patterns. Okay. Naomba nifute hapa ili tuendelee na notes. So continuation patterns ni patterns zinazoonyesha correction na baada ya correction market itaendelea na direction yake iliyokuwa nayo kabla hiyo pattern kutokea. Reversal pattern inaonyesha mwisho wa trend na market ita form new direction au new trend. Sometimes nahisi kuna typing error, so utatusamee, tutaziweka sawa tunapozimalizia kwa ajili ya kuzitoa. So kwenye hao magroup mawili, continuation pattern na reversal pattern, continuation pattern ziko flag, triangle na flat pattern. Kwenye flag kuna bear flag na kuna bull flag. Kwenye triangle kuna expanding na contracting. Flat kama flat iko yenyewe. Then ukija kwenye hili group la pili huku la reversal kuna head and shoulder au inverse head and shoulder, kuna double top au double bottoms, kuna wedge ambao kwenye wedge kuna rising wedge na falling wedge. Sasa hizi ni baadhi ya patterns ambazo mara nyingi nyingi sana zinakuwa zinatokea sokoni. Inawezekana kuna pattern nyingine, lakini zile pattern zote zinazoenda against the trend ya impulse tunazichukulia kama correction pattern. So continuation pattern. Tuanze na kundi la kwanza ambao ni continuation pattern. Kundi la kwanza linaanza na pattern inaitwa flag. Flag ni correction pattern, zinaitwa flag ikiwa inamaanisha bendera, kwa kulinganisha na bendera na mlingoti, mti wake. Ukisema mlingoti unamaanisha mti. Najaribu kutumia maneno kadha wa kadha ya Kiswahili kwa sababu kuna Waswahili wa Kenya na wa Kongo, kidogo Kiswahili chao sio proper sana kama cha kwetu, ndio maana baadhi ya maneno natumia maneno mengi mengi ili kwamba kuleta uelewa. So naomba nirudie tena, correction pattern zinaitwa flag, ambao flag kwa lugha ya kawaida ni bendera, na kwa kulinganisha bendera na mlingoti wake, zile bendera zinavyokuwa na inavyokuwa inalala chini, inavyokuwa kama inapepea kidogo kidogo kwa chini, ndivyo ambavyo hii pattern inakuwa inafananishwa. Nadhani tutakuja kuiona vizuri hapo mbele nitakapokuonyesha pattern yake. Cha kuangalia ni price imetoka wapi kabla haija form flag. Najua baada ya flag itaendelea na direction iliyotoka mwanzo. Kikubwa unapochora flag lazima price iguse mara mbili kwenye zile trend line za flag. Nitakuonyesha. Ni moja ya pattern muhimu na rahisi kuona na kuitrade. Zipo aina mbili za flag ambayo imetoka bull flag. Aina ya kwanza ni bull flag, imetoka bull flag direction ikaform, yani price imetoka kwenye bull ilikuwa inapandisha, then ina form flag ya kushuka chini ambayo tunasema always correction inaenda against the trend. Kwa kama trend ilikuwa ni bull flag ikatokea kwenda bear, itaendelea na bullish direction.
Na bearish flag ina maana kwamba ni direction imetoka juu inaenda chini, then ika form flag. Flag ina maana itaelekea juu. Baada ya flag kukamilika, market itaendelea na direction yake ya bearish. Ni kama hivi. So tuanze kuangalia hii picha hapa. So hii ni bearish flag kwamba price imetoka chini, imetoka huku ikatengeneza flag hii. Baada ya flag market inakuwa inaendelea na direction yake. Sasa tunaipima flag kwa kuangalia kugusa kwenye flag. Lazima uangalie kwamba hizi trend line za flag za huku juu lazima ziwe zimeguswa mara mbili, yani kwamba hapa imegusa mara moja, mara mbili, na huku juu lazima iguse mara moja, mara mbili. Hiyo ndio first confirmation kwamba flag iko correct. Sasa nimejaribu kuonyesha pattern inavyotakiwa kuonekana na nimejaribu kuonyesha kwenye market inavyokuwa inatokea. Market ilikuwa inatoka huku chini ikatengeneza flag ikashuka. Market ilikuwa inatoka huku chini ikatengeneza flag, baada ya flag ikashuka. So that is how tunaonyesha hiyo pattern. Na baada ya flag market ikabadilisha direction, na unaweza kuona kuna double top hapa chini, very clear double top. So hivyo ndivyo ambavyo tunaziangalia hizi patterns. Kwa mfano kama ni bearish flag, ina maana kwamba impulse inaenda chini, flag ina form kwenda juu, baada ya flag market inaendelea na direction yake. So be sure kwamba ikishamaliza tu ile flag ikaivunja, baada ya kuivunja, ina maana market itaenda kwenye direction ile ambayo ilikuwa inaenda nayo. Ile ilikuwa ni bearish, hapa naomba nionyeshe bullish. Bullish ina maana kwamba price ilikuwa inatengeneza impulse za kutoka chini, flag ikatokea kwenda chini, baada ya hapo itaendelea kwenda juu like this. Imetoka chini imeenda juu, flag imenyosha. So hivyo ndivyo ambavyo flag inatokea na jinsi ambavyo tuna uwezo wa kuitrade. Pattern ya pili ni triangle. Triangle ni continuation pattern. Sawa, triangle inaingia kwenye kundi la continuation pattern inayotoka na shape ya triangle. Mara nyingi hizi pattern zinaitwa kutokana na maumbo. So ukiona flag ina maana amefananisha bendera, ukiona triangle ina maana amefananisha zile triangle. Nadhani triangle ambazo zinajulikana sana ni zile ambazo geometric tuliosoma shule, lakini kama shule ukipita, madereva kwenye magari kuna kuwaga na triangle kwa ajili ya kutoa taarifa kwa mtu wa nyuma, labda kwamba gari ina changamoto, ndo zile triangle. Sasa kuna kipindi candlestick zinakuwa zina form umbo kama lile, ndio maana tunaziterm kama triangle, na ikitengeneza umbo kama hili ina maana kwamba kuna signal inayotupa sokoni kwamba baada ya hichi ninachokitengeneza market inaendelea na direction yake kama mwanzo. So inaweza kuwa contracted triangle au expanding triangle, na kwenye hizo aina mbili zinaweza kuwa bullish au bearish. Hasa nikisema contracted na expanding, kuna moja inayojifinya mwanzoni na nyingine inajifinya mwishoni. Nitakuonyesha. Kuna baadhi ya waandishi wanasema ni vizuri triangle mle ndani iguswe mara tano kabla haijafanya breakout. Waandishi wako tofauti tofauti. Tulisema kwenye flag lazima iguswe mara mbili juu, mara mbili chini. Lakini kwenye triangle, kwenye ile umbo ambalo utalichora lazima iguse mara tano, yani either tatu juu mbili chini au tatu chini mbili mbili juu. So kama hivi, kwa mfano hii price imetoka hapa ikagusa chini mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. No, nimekosea kuhesabu. Okay. Moja, mbili, tatu, nne. Hii nimezidisha, lakini ile ya kwanza inayoshuka inakuwaga ni moja, mbili, tatu, nne. Okay, nimekosea.
Tunaanza kuhesabu ile ya juu yake. Hii ndo ile impulse iliyokuwa inashuka, sawa? Imeshuka mpaka hapa. Tunaanza kuhesabu inayoanza kupanda ambayo inakuwa ni 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya 5 inakuja impulse nyingine. So 1, 2, 3. Kwa ile hapa 1, 2. Hivyo ndo tunavyo confirm impulse. Sasa hii ni expanding kwamba inajifinya mwanzoni huku mbele inachanua, na kuna ambayo inachanua mwanzoni huku mbele inajifinya. Example yake kwenye reality kwenye chart ni hapa. Chini mara mbili imeguswa 1, 2, juu imeguswa 1, 2, 3, kaondoka. That's how tunaangalia triangle. Sasa hizi pattern ni vizuri ujue zinavyokuwa formed, zinatokea wapi, na ni lazima ujue kutofautisha impulse na correction, impulse na correction. Kama impulse zinaenda chini, ina maana unatafuta correction zinazokuwa zinaenda juu. Ukiona inaenda juu, unajaribu kuangalia kwenye types of patterns za continuation ni pattern ya aina gani. Ukiona market inakaribia kubadilisha uelekeo, tunaenda kutafuta reversal pattern. Hizo zote tutakuja kuzisoma huku hapo mbeleni. Okay. Hizo ni expanding bado. Nije kuonyesha mambo yake. Sasa expanding inaweza ikawa bearish. Angalia imetokea wapi. Kama imetokea juu inaenda chini ni bearish. Kama impulse zinaelekea chini maana ni bearish. Kama impulse zinaelekea juu ina maana ni bullish. Inakuwa ni bullish expanding triangle au bearish expanding triangle. Okay, hizi zinachanua, zinajibana mwanzoni, zinachanua huku mbele. Hiyo ndio expanding. Contracting inachanua mwanzoni, inajibana mbele. Ndio kama hivi unaweza kuziona. Nadhani nimeshakuelezea. Inagusa pointi 3, 1, 2, 3, 4, 5. Sasa zinaweza zisiwe accurate sana kama unavyofikiria, lakini angalia hii structure. Structure inakubali. Na ukishajua jinsi ya kuzichora, kuziangalia structure inakuwa ni rahisi. Kumbuka nimewaomba mpite kwenye zile video za Elliott Wave. Hizi pattern zote za correction zipo kwenye Elliott Wave. Hichi kipati kimechukuliwa kama kilivyo kwenye Elliott Wave. So zipitie, utaelezwa zaidi. Simuona hata hizi A, B, C, D utajifunza zaidi zinavyokuwa humo ndani, pattern zinazokuwepo. Hapa tunapita tu juu juu kuangalia structure na kuambia kwamba umbo fulani ni part. Sasa mimi siwezi kufundisha in deep kwa sababu tayari nimeshafundisha. Go kwenye channel yetu, tafuta series ya Elliott Wave, nimezielezea hizi video, nimeelezea hii strategy kama strategy inayojitegemea. So kwenye contracting kuna bullish na bearish contracting. Kama impulse zinatoka chini zinaenda juu, ujue ni bullish. Kama zinatoka juu zinaenda chini, ujue hiyo ni bearish. Nadhani hapo kwenye triangle nimemaliza. Naomba niende kwenye flat. Flat continuation pattern ni pattern inaonyesha continuation ya trend iliyopita na ina correct in flat, yani juu chini au support and resistance. Then itaendelea na uelekeo uliokuwepo. Unaweza ikawa bullish flat au bearish flat. Sasa tofauti ya flat, kumbuka tumesema kwamba kwa mfano flags zinakuwa zinaenda juu kidogo hivi, baada ya kwenda juu inaenda chini. So market inatoka huko inajibana hapa, kama inakuwa kama inapandisha hivi juu, ikimaliza inaelekea chini. Tukasema triangle yenyewe inakuwa hivi, then inakuwa ina huku chini inakuwa kama inachanua, juu inaacha hivi. So market inatoka huko inajikunja hapa, inatengeneza hii triangle, inaenda. Unapongelea flat, market inaenda then inatengeneza flat kama hivi, Then baada ya hapo market inatoka huko ilipotoka, inakuja hapa, inacheza tu kwenye support and resistance, support, resistance, support and resistance, support and resistance. Kutoka hapo inashuka chini. That's how flat inakuwa form. Sasa kama price ilitoka juu kwenda chini ndio ikatengeneza flat, au ilitoka chini ikatengeneza flat ikaondoka, ina maana itakuwa ni bullish. Kama inatoka juu inaenda chini inakuwa ni bearish. Naomba tuende tap chap chap. Sitamani hizi video ziwe ndefu sana. So flat zinakuwa ndo hivyo, utaziona nyingi kwenye soko. Nadhani tu ni wewe mwenyewe kuelewa. Kama hivi inagusa juu chini juu chini inakuwa flat. Ndo kama hapa price imetoka huku ina impulse ikatengeneza hii flat. Baada ya flat market ikaendelea na uelekeo wake. So hizi pattern zinatokea, ni wewe mwenyewe tu ni kujua kwamba maumbo yake yanatokeaje. Then nenda kwenye chart, anza kufanya mazoezi ya namna za kuziangalia. Then baada ya hapo tunakuja kwenye reversal pattern. Sasa hizi reversal pattern nyingi ni maarufu. Ya kwanza ni wedge. Wedge ni kama triangle. Nadhani kuna watu wanajua kuna kifaa kimoja kinaitwa wedge. Wedge kinakuwa kama triangle, sema inakuwa ina ncha, yani inakuwa kama shoka, hii inakuwa haina mpini. Yenyewe inakuwa inawekwa kwenye kisiki, inapigwa na nyundo kwa ajili ya kukibanjua au kukichana katikati. Ndio maana ya wedge. Wedge ni kama triangle na kama shoka ambavyo hutumika kupiga katikati ya vitu na kuvigawanyisha. Hii pattern mara nyingi hutokea mwishoni mwa trend na huashiria muda sio mrefu market itabadilisha uelekeo, so inatengeneza wedge. Market inapogusa wedge mara nyingi ndio inaonyesha usahihi wake zaidi, na baada ya hapo market inavunja wedge, inabadilisha uelekeo. Zipo aina mbili za wedge, rising wedge na falling wedge. Kama hivi sema sasa, hizi inakuwa inatengeneza kama ka triangle, sema kenyewe kanakuwa kameelekea juu fulani hivi. So price inatoka inajibana fulani hivi, yani kadri inavyokuwa inaenda hichi kiwedge kinakuwa kinabana kama triangle inavyobana, kinajibana kinajibana kinajibana, kikishajibana vizuri zaidi kinashuka. Sasa hii inaitwa falling wedge kwa sababu baada ya hapa kinachofuata itashuka. Ina maana rising wedge itakuwa itatokea chini, baada ya hapo itaonyesha kupanda. So mambo ndo yanakuwa hivyo. Hii ni rising wedge. Baada ya rising wedge market ina drop, baada ya falling wedge market inaenda bullish. Hicho ni kitu cha kushika. So mwishoni unakuwa na kitu kama hichi. Kuna ukiweka trend line, trend line inakuwa kama huku mbele inakuwa kama inajibana, inakuwa inajifinya na huku inakuwa kama inajifinya. So mara nyingi inatokeaga mwishoni mwa movement kuonyesha kwamba price inabadilisha uelekeo. Channel, though channel sio reversal au sio reversal patterns, lakini ipo na inaingia kwenye reversal kwa sababu tunategemea kwamba channel iwe na impulse tatu na correction mbili. Baada ya impulse tatu na correction mbili, tutategemea kwamba channel ibadilishe uelekeo kwa sababu movement ya mzunguko wa soko inakuwa imekamilika. Kuelewa hii concept vizuri, yani ni lazima, ni vizuri kupitia zile concept za Elliott Wave, na zenyewe nimefundisha hivi kwa Kiswahili kwa maneno marahisi, so nakuombe kuzipitia ili uweze kuelewa vizuri. Kwenye channel tunaangalia kugusa mara tatu kwenye channel, then ikaguswa mara tatu, market itabadilisha uelekeo wake. Kwenye channel tuna consider ile concept ya impulse, market inatembea mara tatu, yani mara tatu impulse na correction mara mbili. Baada ya hapo itabadilisha uelekeo. I think nimeshaelezea hiyo concept. Ndio kama hivi. Hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, hii ni nne. Sasa tunategemea market iguse tano, drop. That's how channel ina operate.
So inaingia kwenye reverse kwa sababu baada ya hizo impulse tano tutategemea soko libadilishe uelekeo. Pattern nyingine ambayo imezoeleka sana ni head and shoulder, ni reversal pattern, inatokea market inapopanda inakutana na okay, I think kuna error kwenye typing error. So inatokea market inapokuwa inapanda inakutana na rejection, inashuka then inarudi tena kupanda, inaenda juu zaidi, inatengeneza kichwa, alafu inarudi mpaka kwenye shingo, then inarudi tena juu, tena inatengeneza bega lingine la kulia, then ikishuka inakuwa imebadilisha uelekeo. Hapa najaribu kuonyesha formation ya head and shoulder kwamba market inapanda moja, inashuka, inapanda nyingine zaidi, inashuka, inapanda nyingine. Na maana ikipanda nyingine ikiishia kwenye usawa wa bega hili hapa ikarudi, ina maana inakuwa imeconfirm kichwa, mabega na mabega. Then baada hapo kama market ilikuwa inatoka huku ikatengeneza hii pattern, baada hapo ina maana itabadilisha uelekeo na itashuka. That's the concept behind head and shoulder. So mara nyingi kwenye hii pattern sehemu nzuri ya kuingia ni bega la tatu kwenye shingo au neckline. So zipo aina mbili, head and shoulder na inverse head and shoulder. Head and shoulder inatokea juu, inverse head and shoulder ni kitu kile kile lakini kinakuwa kinatokea chini kama hivi. Sasa sehemu nzuri ya kuingilia ni hapa ikishakata hii, tunasema ikishakata hii neckline hii, hapa ndo sehemu nzuri, lakini kwa wale aggressive wanaweza kaingilia hata hapa kwenye bega. Lakini sehemu nzuri na sahihi ya kuingilia ni baada ya kuwa ishapita hii neckline. So that's the concept. Kama una swali niandikie kwenye comments, nitakujibu na nitakusaidia. Right, so inverse head and shoulder nimesema inatokea kwa chini kama hivi. Napenda zaidi kwenye chart. Price imetoka huku ikatengeneza hii shoulder ikarudi, ikatengeneza hii shoulder ikarudi, ikatengeneza hii shoulder ikaondoka. That is how head and shoulder inakuwa inatokea. Sawa. So hiyo ni inverse head and shoulder. I think tumalizie za mwisho. Double top na double bottom ni reversal pattern, ina form kuonyesha market imefika mpaka zone fulani, then inagusa mara mbili na inashindwa kuendelea, then inabadilisha uelekeo. So kule kugusa zaidi ya mara moja kuna confirm setup na kumpa confidence ya kuingia sokoni trader. Price pia inaweza kugusa mara ya tatu kwenye eneo hilo hilo na kufanya ibadilishe jina iitwe triple top. The logic behind, kunakuwa na zone kama hivi, market inatoka huko ilipotoka, inajaribu kuapproach kuivunja, inashindwa, inarudi, inajaribu tena kuapproach kuivunja, inashindwa. Ikishindwa mara pili, ina maana kwamba inatakiwa igeuze irudi ilipotoka, lakini sometimes inaweza ika-approach hata mara moja, mara mbili, mara tatu, zikiwa level sawa inaitwa triple top. Hii ya kati ikiwa ndefu zaidi inaitwa head and shoulder. So hiyo ndio concept ambayo unapaswa kuishika, na tofauti yake double top inayofuata inakuwa inaitwa double bottom. Double bottom inakuwa ni inverse ya double top. So mfano wake wa chart ndio huu hapo. Nadhani kwa leo tuishie hapa, so make sure kwamba unafanya mazoezi ya kutosha na tukutane kwenye session inayokuja. So mpaka hapa tulipofikia, nadhani kwamba mtu ana uwezo wa kuanza kuangalia soko, yani kuizunganisha ile kuanzia part 1 mpaka part 5. Kama umenisikiza vizuri na umenifuatilia vizuri, una uwezo wa kuanza kuangalia chart Na ukaanza kidogo kuzielewa chart na kuelewa nini inakuwa inaongea. So make sure kwamba unaangalia hizi video zaidi ya mara moja, share na watu wengine pia ambao wanatamani kujifunza biashara hii. Na kama utahitaji kupata private training, tuwasiliana na mimi 0654548986. Tunapokuwa tukimaliza mwaka kwenye December, pia trainings zinaendelea na tutakuwepo pamoja. So kuna a lot of programs tunaendelea kuzitengeneza. Nadhani next year kutakuwa na program nyingi ambazo zinatolewa na Elite Forex. So thank for your times kutufuatilia na kujifunza na kuwa pamoja na sisi. Bye and have a nice time. See you next session. Bye bye.